Kulikuwa na kijana mdogo aitwaye Caleb. Baada ya kupata matatizo ya kusahau akiwa jeshini, akawa na mazoea ya kupiga picha kila alichopenda ili akikumbuke. Siku moja alijisikia upweke na kuamua kutazama picha nyingi alizozipiga. Katika picha hizo akaona picha moja iliyomvutia sana. Ilikuwa ni picha ya msichana mrembo sana aliyoipiga miezi miwili iliyopita. Alijaribu kutafakari ila hakukumbuka. Kwa kuwa likizo yake ilikaribia kuisha, akaamua kwenda hospitali kujua maendeleo ya tatizo lake la kusahau. Akiwa njiani akasikia salamu na alipotazama haikuwa kazi kukumbuka. Alikuwa ni yule mrembo wa kwenye picha. Kwa kustaajabu akajibu salamu kwa uharaka. Alifurahi sana kumuona, alijiahidi akipona atamweleza hisia zake. Baada ya matibabu, likizo ilikuwa imeisha, akarejea jeshini. Baada ya miezi mitatu akiwa jeshini, kijana yule akapona na kukumbuka kila kitu. Akakumbuka kuwa miezi 5 iliyopita alitokea kupendwa na mrembo alimsahau pichani, naye Caleb akampenda pia na kumwahidi ndoa. Akakumbuka kuwa msichana yule hakutaka olewa na mtu alichaguliwa na wazazi wake na kuahidi kama ataolewa na Caleb atajiua. Hakusita omba ruksa na kurudi akutane na mwanamke wa ndoto zake. Akamkuta akiwa anaumwa sana baada ya kunywa sumu akijaribu kujiua kwa kulazimishwa kuolewa. Caleb alijitahidi kumsaidia mrembo huyo, ila sumu ile ilikuwa imeshafanya kazi. Baada ya muda mfupi akafariki dunia. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa Caleb. Alitamani kama tatizo lake la kusahau lingerejea, ila haikuwezekana, na upweke ukabeba nafasi ya maisha yake.